Life Fitness.
Maandalizi yangu yako mizuri, yako vizuri, tunashukuru Mungu. Na vile pia napenda kuwashukuru kwanza Just Fit kwa support kubwa. Pia napenda kushukuru pia Ruby One Farmers kwa support, kwa sababu yeye ndo kila kitu katika sekta ya afya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amzidishie. Nasema kwamba nimejiandaa vizuri na leo tumepima afya, tuko vizuri. Kwa hiyo nachoambia tu mashabiki zangu, Ibrahim Class yuko poa, yuko fiti kama chuma. Kwa hiyo kilichobaki tu tutaendelea 28 ndani ya uwanja wa PTA. Pia napenda kushukuru pia Sadek HB, pia HB Boxing kwa support kubwa kwa kutuandalia mabondia pambano, ndio kama unavyoona tukutaendelea 28. Niko vizuri, yani nimejipanga kutoa burudani nzuri na kupiga kipigo kibaya kwa sababu niko fiti. Kama unavyoona niko na kambi ya Master Kinyogoli kwamba tumejipanga vizuri, tumetrain kwa kila aina. Kwa hiyo yani vyovyote atakavyokuja ndivyo atapokelewa na atapigwa vizuri tu na kila mtu atafurahi. Kwa sababu mimi nishaishi Marekani na nishaishi nchi za nje, kwa hiyo najua kabisa kwamba mabondia nje wana train nini, wanafanya nini. Kwa hiyo na imani zile sekta zote tumezimaliza, tumezikamata. Kwa hiyo nakwambia vyovyote atakavyokuja atapokelewa na vyovyote atakavyokuja ndio atakavyopigwa. Kwa hiyo haina ubishi. Yaani akubali matokeo kwamba akija hapa lazima apigwe. Yaani hilo alipingike kwa sababu Ibrahim Class kwamba najielewa anachokifanya kitu gani na naelewa kwamba anakuja kufanya kitu gani. Kwa hiyo mashabiki zangu na Tanzania kwa ujumla, kaeni mkao kula, burudani zinaendelea. Tuendelee kuombea na dua, tuombeane uzima uwepo. Tukutane tarehe 28, mashabiki zangu na Tanzania nzima kwa ujumla, kwamba niko vizuri, subirini burudani.
Kwa majina naitwa Fadhili Majiha. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka kupima afya hapa, kila jambo linaenda vizuri kama ilivyotarajia. Na kuhusu maandalizi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri chini ya kocha yangu Kwame Nkrumah. Tumebakia kama siku 3 au 4 kwenda kuelekea kwenye tukio. Kwa hiyo napenda kuwaambia Watanzania, sitowaangusha. Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa sababu dua zao zinahitajika kwenda kumvaa Bongani Mahlangu. Kwao wanamuita profesa, ila mimi naitwa Fadhili Majiha. Nitakuja kumuonesha nini nilichomwandalia Bongani Mahlangu, kwa sababu Bongani Mahlangu kashakuja hapa, kashampiga mdogo wangu Tony Rashid. Kiukweli iliniumiza sana na nimepata nafasi hii, basi inabidi niitumie vile inavyotakiwa, kwa sababu watu wengi Fadhili Majiha wanamjua, wale ambao wako na waasisi wa ngumi ndio wanamjua Fadhili Majiha, lakini tangia haya mashindano yao ya Azamu Azam matokee, wengi hawamjui Fadhili Majiha. Nitawaizilishia Fadhili Majiha ni nani. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukutane pale PTA. Wataona nini ninachokifanya. Wajitokeze sana mashabiki wangu, wajitokeze kwa wingi wa Tanzania, waje kusupport wazalendo wenzao, Tanzania wenzao. Watakuja kuona nini tunachokifanya pale.
Fadhili, mara ya mwisho Bongani anakuja Tanzania alipigwa dhidi ya Tony Rashid na alionekana kama hakuridhishwa hivi na matokeo. Kipi ambacho wewe umekiandaa ili matokeo yakija kutoka Bongani apate aridhike na matokeo yake?
Mimi na imani sana Bongani Mahlangu kama ananijua kupitia mitandao, lakini hajawahi kuona kazi zangu wakati na tuko ulingoni. Kwa hiyo atakuja kuona nini ninachokifanya tukikutana mimi na Bongani Mahlangu, yani face to face. Na imani kubwa sana Bongani Mahlangu atakuja kugalauka hata mara mbili chini ya sakafu. Kwa hiyo hata kama matokeo yakienda hata raundi 12 atajua nini kilichomsababisha aje kupoteza fight, kwa sababu nimejipanga vizuri na nawaahidi Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi, na imani kubwa 100% ni Bongani Mahlangu hawezi kusumbua. Anawapiga mabondia ambao wale ambao hawana standard ya boxing, ambao wanaenda kama nyoka tu, yani anafuata. Mimi na standard boxing kwa sababu nishakutana na machampion wakubwa, namba 5 wa dunia, namba 6, namba 10. Kwa hiyo Bongani Mahlangu hawezi kunisumbua. Yani kivyovyote vile. Ajipange sana, nitapalangana naye mpaka hatua ya mwisho na hakikisha ushindi unabaki Tanzania.
Wale mabondia Ejine tuko naye hapa, Stumai atakuwepo, Ibrahim Class, Majiha amechukua kule mkanda ule UBO pale Mwanza, atapambana hapa, ambaye anaenda kupambana mkanda wa WBC Africa pamoja na Bongani. Kwa hiyo mkiwaona mabondia na ndio walienda kutalii kule, maana yake Royal Tour imefika pale ambako tulikuwa tunapataka. Ndio maana madhumuni makubwa ya Royal Tour Boxing Episode 2.
Sawa, pengine labda kwa mtu mwingine ambaye hafahamu. Kwa nini mmeamua kuhusianisha mchezo wa ngumi na utalii kwa Watanzania?
Unajua swala la michezo ni swala pana sana, linachukua mashabiki. Nikikwambia uandaji wa mchezo wa ngumi, tukitoa mpira kwanza, ukichukua mchezo wa ngumi Pambano moja unagharamia zaidi ya milioni 100 mpaka 150 ili kukamilisha fight moja. Lakini ukiangalia, chukua viingilio tu wewe mwenyewe mtangazaji, wewe chukua thamani ya viingilio, fanya basi umechukua watu kwa shilingi 10,000 10,000, wameingia watu 1,000, haifiki hiyo milioni hata 50 uweze ukafikisha. Ule mchezo una gharama sana. Lakini hii ni nini? Ni munkar. Maanake mtu anakuja kwa hobi. Sasa mchezo wa ngumi watazamaji wake ni wengi sana wanaoangalia. Kwa hiyo kuweka kuhamasisha, yani kutumia ngumi na kuhamasisha utalii, wanaotazama ni wengi sana na wenye passion na ngumi ni wengi sana nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa kupitia ukimchukua bondia kama Fadhili Majiha, amechukua ule mkanda wa dunia na watu wengi wameweza kumuona nje ya mipaka ya Tanzania. Bado tulikuwa tuna balozi kama Karim Mandonga. Watu wengi, ana mashabiki wengi ndani ya nchi ya Tanzania, ukiona nchi jirani kama Kongo, Burundi. Kwa hiyo hawa wote wanafuatiliwa na watu wengi. Unapoelezea Royal Tour, watu wengi wataiangalia kupitia mchezo wa ngumi. Ndio maana sisi tunatumia mchezo wa boxing kutangaza Royal Tour.
Hapa kinachoendelea katika ofisi ya kamisheni za kusimamia ngumi Tanzania TPBRC, mabondia leo wanacheki afya kuelekea pambano lao la tarehe 28 mwezi huu wa 10 pale PTA Sabasaba, ambapo pambano limeandaliwa na HB Sadek, ambao ni pambano lao la tatu kwa sasa, na pambano ambalo kubwa la mikanda ya taifa ni pambano lililo kubwa la kwanza. Kwa hiyo hapa tunapima afya kwa sababu kuna utaratibu wa kupima afya ni wiki 2 kabla ya pambano, ambapo tunacheki vipimo vyote kuangalia afya za mabondia. Tunakumbuka mama yetu Samia anasema michezo ni ajira na afya. Kwa hiyo leo tunahitimisha kutokana na mikanda ya dunia inavyosema WBC, WBF, WBO na mikanda yote, ambao na mkanda wa WBC sheria zake unakuja Tanzania kuchezea kwa mara ya kwanza na Majiha. Kwa hiyo hapa tunachopima kuangalia afya za mabondia, tunapima HIV, tunapima hepatitis ambayo ni homa ya ini na VDRL, ambapo tutakapokutana na bondia ambao sheria zetu zinasema tukikutana na HIV bondia hato itakuwa ngumi kwake ni bye bye, ambao tutakuwa ni basi tena kutokana na sheria zetu zinavyosema. Hata hivyo sio sheria, ni magonjwa ya maambukizi ambao atakapokuwa wanapata cutting, wanapata nini, ni rahisi kwao kupata maambukizi kwa sababu anaweza kumkumbatia bondia mwenzie. Kwa mfano homa ya ini, homa ya ini hata jasho unaweza kupata. Kwa hiyo wakikumbatiana na majasho, homa ya ini tutawapeleka kwenye kliniki yao Muhimbili, tutawaanzishia, wataanza dozi, wakirecover wanarudi. Lakini HIV bondia akikutana nayo hataendelea na ngumi tena, itakuwa ndio mwisho wake wa kucheza boxing.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.